Mpaka kuna kisa bwana mmoja alipokosana na mkewe, wakawa wanang'ang'ania kuhusu mtoto. Huyu nitamchukua mimi maadamu ndo tumeachana, huyu ni wangu mimi. Kadhi akamwambia, unasemaje kuhusu habari ya mamake aliyemzaa? Akasema huyo ni mamake amemzaa, lakini pia mimi nimemzaa. Kweli ni mamake amembeba, lakini pia mimi nimembeba, na mimi ni wa mwanzo kumbeba kabla yeye hajambeba, na ni wa mwanzo kumzaa kabla yeye hajamzaa. Anasema hamaltuha qabla an tahmilaha wa wada'tuha qabla an tadaiha, mimi nimembeba kabla wewe hujambeba. Yani nilimbeba katika mti wangu wa mgongo, niko natembea naye mwanangu, lakini pia nimemzaa kabla wewe hujamzaa, nilimtoa baina sulbi wa taraib. Yule mama akasema ni kweli, lakini hamaltuha thiqalan wa hamaltaha khiffatan, mimi nilimbeba kwa uzito, wewe ulimbeba kwa wepesi. Ulivyombeba wewe ulikuwa unaweza ukacheza mpira namba 9 na ukatia magoli, lakini umembeba. Lakini mimi ninavyombeba naweza hata nikakimbia hapa na pale. Hamaltuha thiqalan wa hamaltaha khiffa, mimi nimembeba kwa uzito, wewe umembeba kwa wepesi. Wa wada'taha shahwatan wa wada'tuha kurhan, wewe ulimzaa kwa wepesi na furaha, lakini mimi nimemzaa kwa uchungu na uzito. Sasa tizama namna tunavyowabeba sisi na wanavyowabeba wao. Tizama tunavyowazaa sisi na wanavyowazaa wao. Anasema wewe umemzaa, lakini wakati unamzaa unafurahia, lakini wakati namzaa mimi uzito nauona, ukali nauona, uchungu nauona. Wewe hukuona uchungu, uliona utamu. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mimi na wewe, namna tulivyombeba na kumzaa. Wanawake hawa kwa kazi hizo wanahitaji riaya, kama vile Allah alivyowaweka katika position yao. Angalia position waliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema khitabu ya Allah baada ya ibada tu ya kumwabudu yeye. Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Baada ibadati llah alwalidan, muabuduni Mwenyezi Mungu, msiabudu yoyote mwingine. Lakini na Mwenyezi Mungu anasema wazazi wawili wafanyieni ihsan. Ni katika hao wanawake waliohusiwa na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa utakuwa umemuoa, mchukulie, mvumilie, amepinda huyo. Kwa sababu gani? Kasema ibara Bwana Mtume, kama sisi ni wapenzi wake sote tutaondoka hapa, tunawathamini wanawake. Asema lan tastaqima laka fi tariqati, lan tastaqima. Na hiyo ulama nao wanasema ni ya ta'bid, lan tastaqima laka fi tariqa, mwanamke hatosimama sawa, hatolingana sawa katika jambo abadan, hatokuwa sawa katika kitu. Alinipa kisa mmoja ule Oman, asema yeye alikuwa na wake zake wawili. Wake zake wawili wale ilikuwa wanapendana sana, lakini mara mambo yakabadilika katika ndoa yake. Mmoja anaitwa Salma, mwingine anaitwa Khadija, mfano wa majina hayo. Basi alikuwa akitoka kazini kwake, akija amechoka, Khadija niletee maji. Akilianza kulitaja jina la Khadija, Bi Salma anakasirika. Kwa nini ameanza kumtaja Khadija? Mimi ndo siwezi kuleta maji. Ni kitu kidogo utakiona, lakini nyumbani kinaiwasha moto nyumba ya mtu mwenye wake wawili, na pengine wala hakumaanisha, na pengine Salma ndo apendwaye sana, na pengine ndo anamtuma sana huyu kwa sababu yule hataki kumhangaisha, lakini yule ambaye anaona yeye hataki kumhangaisha, yeye ndo anaumia. Sasa wale wanawake zaidi ya wawili wanajua ninachomaanisha. Basi Bi Salma ananuna, mbona unanuna mke wangu leo? Asema yeye, kwa nini ukija kutaka maji unaanza na Khadija, mimi ndo siwezi kuleta maji? Basi yule bwana anasahihisha. Siku ya pili akija, Salma lete maji. Leo Khadija ni zamu yake naye, mbona umemwambia siku zote unaniambia mimi, kumebadilika nini?
Na huyu si ni mke wangu pia? Hapana, mbona umemtaja yeye, mimi umeniacha? Basi siku ya tatu anakuja sasa, anabadilisha, anaita wote wawili, Salma na Khadija, leteni maji. Lakini anakuja tena Khadija anasema, mbona katika wawili umeanza na Salma, hujaanza na mimi? Maskini anapata tabu. Lakini ukiwa umemwelewa Mtume mtukufu wa daraja, hupati tabu. Fasaidu man saida fi baitihi walau arada jamiu nnasi an yashkuhu, anasema mwenye furaha ni yule anayefurahi nyumbani kwake, hata watu wa ulimwengu mzima wakitaka kumfanya asiwe na furaha hawawezi, maadamu kaanza kufurahi nyumbani. Wa amma shaqiyu man shaqiya fi baitihi walau arada nnasu jamian an yusiduhu, hawezi kupata furaha mtu aliyekuwa amepata ghadhabu na kaswa nyumbani kwake, basi anarekebisha. Akija siku ya pili akianza na huyu huyu anakasirika. Basi ikafika pahala akawa akija nyumbani hamwiti yoyote, anajikalia kwenye sofa, oha, lete maji. Basi atakayeleta ndio huyo huyo, oho oho. Sasa ni kule, oho, lete maji. Yoyote atakayesikia anapeleka. Lakini usikasirike, wakikulaumu usikasirike, wakikuuliza usikasirike. Mtume alikuwa anaulizwa, unakwenda wapi na leo ni zamu yangu mimi? Shamkuta maswali kama hayo bwana Mtume, unaondoka usiku huu wakati leo ni siku yangu, ni zamu yangu, ulikuwa wapi? Ana explain Rasulullah, ana explain, anajieleza, nilikuwa pahala fulani, nilikuwa na mtu fulani, kulikuwa na kadhia fulani. Sasa wewe ukiingia nyumbani ukiulizwa umetoka wapi, jibu lako umenioa, nimekuoa. Tokea lini? Tunaulizana maswali kama haya. Kwani wewe utakuwa mtukufu kuliko Mtume Muhammad? Yalikuwa akiulizwa majibu, nimetoka pahala fulani. Bali nani aliyekuwa anaweza kumfahamu mwanamke kama alivyofahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masahaba ni wanafunzi wake, wamekaa pamoja naye katika kikao cha mtu na wanafunzi wake, shekhe na wanafunzi wake. Kinakuja chakula kutoka kwa nyumba ya mke mwenza, lakini Bibi Aisha anapata hasira, anakipiga mkono kwa sababu ni zamu yake yeye, ni nyumbani kwake yeye. Vipi mwingine analeta chakula? Kwani huku hakupikwi huku? Chakula kinasambaa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiokota yeye, anasema leteni sahani nyingine, hii ishavunjwa, inaletwa mpya, kinatiwa kile sahani ile inarudishwa nyingine mpya kule. Kisha anawaambia walioshangaa kuona kwamba mbona kumetokea hili nyumbani kwa Mtume, tunatarajia lipi hapa kwa hasira za Mtume? Yeye anawasurprise, anawaambia agharat ummukum, agharat ummukum, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu. Anawaeleza situation na namna ya kuwafahamu wanawake. Ingekuwa mimi ndio mimi na wanafunzi wamekuja, mke wangu kapiga kisahani kibakuli kama hivyo, alafu nikasema mama yenu kaona wivu, wangesema kuanzia leo hatukutambui kama wewe ni shehe, kuanzia leo hatutaki kuwa wewe ndo mwalimu wetu, kwa sababu umemilikiwa, upindui meza. Shehe gani wewe unanyanyaswa mbele ya wanaume, mbele ya wanafunzi wako? Lakini Mtume anatufundisha hizi zote kwamba tunashuka katika level yao ile, istausu bin nisai khaira. Na uzuri wa Bwana Mtume alikuwa sio maneno matupu. Wengi katika sisi, lima taquluna ma la tafalun, lakini Mtume kile anachokizungumza, anachokifundisha ndiyo maisha yake anayoyaishi Rasulullah. Akisema mbona hala bikra tulaibuha wa tulaibuk, alikuwa akicheza kweli nao Rasulullah. Ma raaitu rasulallahi illa raaituhu yatabassamu au bassaman, alikuwa akitabasamu kweli. Kana fi khidmati ahlihi, alikuwa hivyo kweli. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, alikuwa hivyo kweli. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwaje Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mwenye Barzanji anatuambia akmala nnasi khalqan wa khuluqa, alikuwa mkamilifu wa watu tabia. Lakini pia miongoni mwa vitu vilivyoelezwa kule, kana yakhdumu ahlahu, Kana yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, anatumikia watu wa nyumbani kwake. Yahlubu shatahu, anakamua maziwa wanyama wake. Yarqau thawbahu, yuslihu hidhaahu, zote hizi alikuwa anafanya Rasulullah. Nani mkamilifu? Nani mwenye tabia bora kama yeye? Lakini mambo hayo sisi hatutaki kufanya. Mambo hayo sisi tumeacha, hususan ya kuangalia nyumba zetu na wake zetu. Basi katika viwanja hivi tuwaombee kweli mama zetu, wake zetu, binti zetu. Lakini usije ukasema mimi kutokea nimeenda Maka mwaka wa 10 na kuombea dua tatizo hili liondoke, lakini bado halijaondoka. Wewe si mwanamke, wewe si kijana, wewe ni kijini. Usimpe sifa hizo, zidi kumwombea. Ile aibu aliyokuwa nayo ni mapungufu ya kawaida na ndio uzuri wake. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika hayo, tuseme na Mola wetu, tumwage machozi, tumuombe sana, tumtaje sana katika hayo, tusisahau kuhusiana kuhusu wanawake. Ndugu zangu, saa zinazopita hapa watu wakawa hawashughuliki, hasara yake ni kubwa sana. Saa zikipita katika viwanja hivi, nyoyo zikawa na ghafla, kama tuko kwenye Big Brother, kama alivyosema Sheikh Kidago kwenye hema letu kule, ni mtihani mkubwa. Na wasiwasi miaka ijayo humu mtakuwa mmejaa internet na wifi zipo za bure, badala ya watu kuja hapa kushughulika sasa na kumlilia Mwenyezi Mungu, watakuwa wanachati usiku kucha, wanakuja kama walivyoingia hija. Kwa sababu usifikirie kwamba ndio shetani atatuacha tu. Kila pahala pa mambo makubwa makubwa, na yeye anahakikisha kwamba anakwenda kuvuruga. Anasema ya Rab, si umenilani basi, lakini na mimi fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ile njia iliyonyoka mimi nitaihodhi, nitakaa katikati yake. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kulia, kushoto, nyuma, mbele, hizi jihati al-arbaa zote shetani anasema nitazikamata. Maneno hayo ujue anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anamuahidi kwamba si nimelaaniwa mimi kwa sababu ya hawa, nitahakikisha mimi katika hasira za Allah siendi peke yangu, nakwenda na kundi. Sasa usishangae ukakuta mahema haya yote, kila hema unalopita watu wameinamia simu zao wanachati, watu wameinamia mitandao wanashughulika na dunia. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na huko anawapigia kelele muhadhiri wao, kiongozi wao, mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku za kuhesabika. Ndio ishakwisha hivyo, tunakwenda 10 inaondoka hiyo, kesho 11 itaondoka hiyo, 12 itaondoka, 13 zitakwisha. Wewe hujafanya kitu hapa, hujafanya kitu Arafa, hujafanya kitu Jamarat, hujafanya kitu Makka. Alhasanatu fiha bimiati alfi hasana, umezikosa. Unarudi nyumbani kwenu, unatamani tu watu wakuitia alhaji, sasa umechukua cheo chako, lakini ikipekuliwa hasa ulichokifanya kule hakuna kitu. Ndio maana mashehe kila wakati wanasimama na kila wakati wakisema, pia tunawaona wabaya, si tumechoka, mtuachie. Sio kwamba amechoka, aachiwe pumzike, aanze kuongea nyumbani, aanze kuongea na wapenzi wake na marafiki zake, arushe Snapchat zake huko. Anaona huku wanamfanyia fujo hao, anataka sasa space. Hapa ufanyiwi fujo, lia na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha wa ala alkarimi karamatu dhifani ta'fu almuluku an nazili bisahihim kaifa an-nuzul fi sahati arrahmani. Hapa ndo pahala pako wewe wa kukirimiwa, milango imefunguliwa kwa ajili ya ugeni wako wewe. Basi mlilie Allah, mwambie ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta almu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Ewe mwenye kusikia kuona mambo yote, katika ulimwengu yako tahta sarafatillah, basi wewe ndiyo mwenye kukusudiwa, mimi naelekea kwako. Qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu wa qad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yarid. Mlilie Allah, ya man yurajja fi shadaidi kulliha, ya man ilayhi mushtaka wal mafza'u, ya man khazainu judihi fi qawli kun. Mwambie hivyo maneno kama hayo na mfano wake, maneno ambayo yule mwanadamu anayesikia maneno kama yale, kama ni yeye mwenye kuambiwa hivyo, hata roho yake anaweza akakupa. Si alisema yule bwana akasema, kuna watu unapokwenda kuwaomba, furaha unazoziona katika nyuso zao utafikiria umeenda kuwapa. Wewe mwenye kutoa una furaha kuliko yule unayempa. Sasa kuna watu katika dunia wana sifa za ukarimu, lakini ukarimu wao haupitilizi kwa ukarimu wa Allah, ni si chochote si lolote. Kuna watu wana huruma. Mtume anamuona mama anatatarika, anaingia katika makundi ya watu wa kivita, mateka, mara anamkamata mtoto, anasema anamweka katika kifua chake kwa huruma, anaonekana kwa mapenzi makubwa. Anawauliza masahaba zake, atarauna anna hadhihi almar'a tarmi tiflaha fi nnar, mnaona kwamba huyu mama anaweza akamtupa huyu mtoto wake motoni? Asema la Rasulullah, angalia huruma za hali ya juu. Basi anamwambia fallahu arhamu minha, Mwenyezi Mungu ana huruma kuliko huyu mama alivyokuwa na huruma na mtoto wake. Sasa katika wakarimu kuna wakarimu kweli kweli. Bwana mmoja alikuwa na rafiki yake mkarimu, mtu tajiri. Basi siku moja kapiga simu akamwambia fulani ibn fulani, kamtaja kama tajiri mkubwa kule kwetu. Akamwambia ndio. Sasa basi leo nitapata villa, leo nitapata simu ile ghali, leo nitapata brand new car. Baada ya kukata simu tu akamwambia vyote ulivyovitaja njoo uchukue. Yule bwana akasema mimi natania tu. Akasema hamna kutania hapa, villa utapata, brand new car utapata, simu ya kifahari utapata. Ukarimu wa watu unaweza ukakutoa machozi. Sasa walillahi almathalul a'la, ufikirie ukarimu wa Allah ukoje. Tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, unaona uso wake unamememeta mtu. Na hii ndio ilikuwa sifa ya Bwana Mtume Muhammad, kana kwamba we unampa huchukui kutoka kwake. Anasema huwa albahru, huwa albahr, yeye ni bahari. Min ayi aljanibi ataitahu, bahari kokote utakakoijia. Ukija kwa mashariki itakupa, magharibi itakupa. Ile judu inayotolewa na bahari haimithiliki. Fa huwa albahr min ayi aljawanibi ataitahu falujjatuhu almarufu waljudu sahiluhu. Hivi ndivyo itakapokufanyia bahari. Asema taawada basta alkaffi, amezoea kukunjua kiganja huyo. Hatta law thanaha liqabdin lam tujibhu anamiluhu, hata siku moja akisema leo mimi nitakunja mkono wangu, sitaki tena kuukunjua. Asema vile vidole namna vilivyozoea kutoa kwa ukarimu havitaki hata kukunjuka, viko hivi, havitaki kukunjika, viko hivi. Lakini anasema leo nikunje, vinakataa, vinamwambia Bwana, hukutuzoesha hivyo. Wapo wakarimu hao, lakini achana nao, ufikirie ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto akikwambia mimi nina hela nyingi sana leo, ukamwambia hebu toa nione, atakupa riali 5, atakupa hadli riali 100, kwa sababu yukhatibu nnasa ala qadri fahmihi wa aqlihi. Hizo ndio nyingi anazijua yeye. Allah anapokumiminia wewe akakupa bila ya hesabu, Allah akakupa unachokihitaji, Ufikirie ukubwa wake azza wa jalla, ufikirie ukubwa wake subhanahu wa ta'ala, fikiria hali yake Mwenyezi Mungu alivyo, utapata kujua kwamba kuna mambo makubwa sisi tunayakosa, kuna vitu vizito sisi tunavikosa. Ukubwa wa Allah pale aliposema mmoja katika aya, wote watu watahesabiwa hisaban yasira siku ya Kiyama, hesabu nyepesi. Kauliza mwenye kuuliza, watahesabiwaje hesabu nyepesi kuanzia Adam mpaka mtu wa mwisho? Wakati wewe ukihesabu watu tu, watu watano, unaweza ukachukua huyu dakika 5, huyu 5, huyu 5, au hata huyu moja, huyu moja, utaona unachukua wakati. Allah hawa aliowaumba wote, kila mmoja akidili na mmoja mmoja, itakuwaje? Si wakati utachukuliwa mwingi hapo? Asema wewe umemkisia Mwenyezi Mungu kama walivyo viumbe. Anasema ndio. Sasa kaifa yuhasibuhum fi waqtin wahid, atawahesabu vipi wote wakati mmoja, kama vile ambavyo inahitajika muda mrefu katika kufanya jambo hilo. Akamjibu Imam Ali akamwambia, kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku kwa wakati mmoja tu, naye atawahesabu kwa wakati mmoja. Usimpime Mwenyezi Mungu kwa vigezo vya wanadamu. Ukisikia hapa tunasamehewa makosa yetu yote, usifikirie da, hata lile kubwa nililolifanya mimi siku zile ndo Mungu ananiachia pia, hata yale niliyoyafanya mimi ambayo hata Ibilisi mwenyewe hajawahi kuyasikia. Yani usianze kuleta makosa na madhambi na mijidhambi yako ukaona kama Mungu yanamshinda. Utatupa mipaka, utakwenda pahala pabaya. Anasema in adhumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zam. Alisema hivyo mmoja, kweli mimi nina makontena ya madhambi, lakini hata nikijua ukubwa wa madhambi yangu, mimi natambua kwamba msamaha wako Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko madhambi yangu. Haya hawezi kushinda msamaha wako. Sema ana mukhtiun, ana asi, ana mudhnibun. Haya yote ni masifa yangu mimi kiumbe. Ana mukhtiun, ana mudhnibun, ana asi, mimi ni mkosaji, mimi ni mtenda dhambi, mimi ni asi. Lakini anasema huwa ghafirun, huwa satirun, huwa kafi. Lakini na yeye ndiye mwenye kustiri, ndiye mwenye kusamehe, ndiye mwenye kumtosha mja wake yoyote yule. Asema thalathatun qabaltuhunna bithalatha, sifa zangu tatu mimi nilivyoziweka mukabala na hizi tatu, anazo nyingi mwenyewe, lakini nilivyozikabiliana na hizi tatu, thalathatun qabaltuhunna bithalathatin walan taghlibanna awsafahu awsafi, na hizi zangu wallahi, asi, mudhnibun, mukhtiun, wallahi haziwezi kushinda kafi, satirun, ghafirun. Sifa zangu mimi haziwezi zikashinda sifa za Allah. Atanistiri, atanisamehe, ataniachia na kunitosha kati, lakini utumie wakati huo, liannahu yastahyi an yara abdahu yarfa'u yadayhi thumma yarudduhuma sifra, kwa sababu Mwenyezi Mungu anastahi, anaona haya kuona mja wake kanyanyua mikono, anaomba anaomba, alafu amrudishe zero, hakumpa chochote. Sasa kama we wakati wako wote unainamia mitandao tu, utapata wapi hayo tunayoyazungumza? Utaondoka hapa hukupata kitu chochote zaidi ya usingizi kwa wingi, zaidi ya kuchati kwa wingi, zaidi ya dunia ilivyokuzaa na kukuzoa na kukupeleka pahala pengine. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mimi nashukuru kuipata fursa hii na haya niliyoyazungumza, namwomba Mwenyezi Mungu yanifae mimi kabla yenu, iwe ile hadithi ya dobi, na tuwafikie inshallah. Sheikh Chizenga aliniombea dua tulipokuwa Arafa, akasema mimi nakuombea mwakani na mwakani na mwakani uje tena. Basi wallahi, kutoka alivyoomba hiyo dua naona nakuja tu kila mwaka, na mimi najua sina hela za kuja kila mwaka, lakini dua zinafanya maajabu, athari yake ni kubwa. Sisemi kwa mujamala, kwa sababu mwenyewe yuko hapa anajua. Sijui ilikuwa hija mwaka gani shekhe ulipoomba dua ile, nafikiri miaka 5 Au sita iliyopita. Basi walillahi alhamdu, tunakuja na sitaki niondoke hapa kabla ya kukuambia tena Sheikh Chizenga iongeze ile dua, inshallah tuwe tunakuja tena na tena na tena. Hizi foleni za vyoo hazitushtui sisi. Mmoja mmoja aliniambia kule Zanzibar wakati tunazungumza mambo ya hija tunaagana, akaniambia bwana, tutaonana kwenye foleni za vyoo. Yani ndo na kweli pale utawaona wengi pale, wengi tuna sala, mambo pale tunaona zile hazitushughulishi, kwa sababu ukikompea na zile rahamat. Anasema ala kulli ufuqin fil hijazi malaikun tabuthu tahaya Allahi wal barakati wa zamzamu tajri baina ainayka a'yunan min alkawthari almasuli munfajirati. Hizi neema zilizotajwa zikiwa umezipata we umekosa nini? Zile barakati zilizotawanywa kila pahala, malaika kila pahali wamejaa, kwa sababu wanakuja wageni wake. Kama anakuja mwenyewe mheshimiwa, pahala popote utakuta kwamba wanakuja wale askari wake, watu wake wa usalama, wanahakikisha kila kitu. Walillahi almathalu al'a. Hapa sisi tumezungukwa wageni wa Allah, dhuyufu rahman, idha saaluhu a'tahum wa idha da'uhu ajabahum, wanalomuomba watampa, atawapa wanalomuomba. Mnaonaje sisi tungekuwa tumeitwa hapa na Mfalme Salman na Waliyul Ahd, kwamba njoni njoni njoni, nyinyi ni wageni wangu. Kila mmoja angefikiria ile bahasha baada ya kuondoka ingekuwa kubwa kiasi gani ya kwangu, maanake kaniita mwenyewe mzee huko. Wewe ufikiri chochote, unafikiria bahasha tu. Ndio anasema hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu falaula darahimu ma hayyaka insanu. Wamekuamkia watu ambao hukutarajia kabisa kwamba watakuamkia, kama sio hizo hela zako asingekuamkia mtu. Zinafanya mambo makubwa hizo. Basi tungezifikiria hizo kabla ya kufikiria kitu chochote. Lakini sisi sio wageni wa mfalme tu, ni wageni wa Malikul Mulk wa Malikul Muluk. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin.